Pakubwa.
Watu wawili wamenusurika kifo katika kaunti ya Embu baada ya gari lao kugongana na lori aina ya Kanta katika barabara kuu ya Kiritiri kunradhi. Lori hilo lililokuwa limebeba magunia ya mahindi lilipoteza mwelekeo na kugongana na gari hilo lililokuwa linasafirisha nyama.
Tulikuwa tunatoka hapa Manjimbo, kutoka hapa Manjimbo sasa vile tunakuja, nikaona lori imetoka pande ya juu ikiwa hata high speed. Sasa huko mafikiri yangu ni breki haikuwa nayo. Sasa akijaribu kukata teremke pande ya chini, ndio ameweza kutulalia sisi na gari yetu, lakini tulikuwa tumejaribu hata kumuondokea kabisa. Tulikuwa wawili, lakini Mungu ametusaidia, tumetoka sote tukiwa wazima. Sidhani kama kuna mtu ameumia zaidi.
Mahali tuko pamekuwa notorious na hizi accidents kwa sababu ukiangalia hii barabara ya kutoka huko Ngariama iko na, it's very steep, iko na mlima kubwa, na mara nyingi tumepata for the last, I think for the last 5 months sasa this is the third accident. Kuna ingine imefanyika hapa na pickup imeua mtu mmoja na imefanya mwingine kiwete. Ingine iligonga hapa hapa tu hii lori iko. Kuna ingine iligonga itoka huko ikashindwa na kushika brakes, ikakuja mpaka hapa ikaangusha driver hapo na akakufa. Lakini leo naona tuko na bahati, Mungu ametulilia kwa sababu huyu driver mwenye hii lori amejaribu sana. Amejaribu kuchapa hii kona na alikuwa amesha manage, lakini kwa sababu kulikuwa ni kwa highway na gari zingine zilikuwa zinakuja hivi, ndio sababu amekutana na hii gari ndogo na unfortunately wamegongana. But the fortunate bit ya hiyo mambo ni kuwa driver wa lori hajapata majeraha makubwa, na pia wale watu walikuwa kwa ile gari ndogo pia naona pia hawajaumia sana. Nataka pia kuwa advise drivers ambao weko kwa magari makubwa, hii njia ya kutoka huku upande ya Ngariama kama unashuka, kwa sababu it is very steep, especially kama magari yamebeba mzigo, basi wanaweza chukua njia mbadala ya kurudi town kidogo, alafu washukie pande hii, hata kama umetoka pande ya hospitali.
Na waziri wa kilimo Peter Munya.